Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, adhkari hii nitakayokupa au aya hii katika suratu Yasini nitakayokupa, inshallah ukiifanyia kazi kila wakati, basi Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo yako ya kheri yote, Allah atakufungulia. Adhkari hii ni kiboko sana, na aya hii nitakayokusomea hapa ni nzuri. Wewe kama una mambo yako na matatizo yako, basi aya hii itumie kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yako yote yatafunguka. Aya yenyewe au adhkari yenyewe inasema wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Isome mara 100. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Hii uko unadumu nayo kila wakati, kila baada ya kipindi cha swala, kila unaposwali swala zako za usiku, hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukidumu na aya hii, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na Ramadhani hii, basi hii inakufungulia mambo yako ya kheri. Kama hujapata kazi, dumu na aya hiyo. Kama mambo yako biashara zako haziendi, dumu na aya hiyo. Mwenyezi Mungu atakujalia kheri inshallah. Na mimi nadumu nazo kwa nikaona na mimi nikupe sadaka hiyo, kwa sababu mimi tayari nishadumu nazo na nishaona maajabu yake, na ndio maana nakupa wewe unaoniangalia hapo. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Usisahau kufuatilia darasa zangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Tukutane katika part inayokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.